Moja ya taarifa ya kusikitisha ambayo imetufikia ni kuhusiana na kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili Prisca Mgalama. So taarifa hiyo imekuja kupitia watu mbalimbali ambao wameweza kuifikisha kwenye baraza la muziki wa Injili ama kwenye chama cha muziki wa Injili. So bana, mwimbaji anayefahamika kwa jina la Prisca Mgalama amepata ajali mbaya maeneo ya Vikindu. So bana, mchungaji aliyemwalika ametoa taarifa kwa uongozi kama kuna mtu yeyote ama ndugu yake anayemjua basi wasaidiane ama wasaidiane kujuzana. So kwani mwili tayari umeshapelekwa kwenye hospitali ambayo inapatikana huko Vikindu. So alialikwa kwa kongamano lililoanza leo akiwa kwenye bajaji na waimbaji wenzake wawili ambao wameumia, ila yeye kapoteza maisha. Taarifa kutoka chama cha muziki wa Injili Tanzania CHAMWITA imepokea taarifa kupitia rais wa shirikisho hilo ama rais wa chama hicho cha muziki wa Injili Tanzania Ado Novemba, anawapa pole waimbaji wote. So bana, hii taarifa ilitolewa na Jeni Mwakasepe na anaomba ushirikiano ndugu kuwapata. So bana, mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili bado ndugu zake hawajapatikana, ndo kwanza taarifa ndo zinazagaa kama hivyo. Kwa hiyo na sisi Madora TV tunasema kama kuna mtu yeyote ambaye anamfahamu mwimbaji huyu ambaye anafahamika kwa jina la Prisca Mgalama, basi atoe taarifa hata hapa Madora TV, tutaweza kulifikisha kwenye chama cha muziki wa Injili Tanzania. Kwa hiyo kwa yeyote yule anayemjua basi aache comment hapo, atuambie ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawapata ndugu zake.